Wanawake wengi mbalimbali duniani wameibukia katika masuala mbalimbali ya kimichezo ikiwemo riadha. Tumeshuhudia riadha mbalimbali zilizotamatika hata wikendi hii. Leo nitakuletea historia moja ama histori moja ya mwanamke anayeitwa Alysia Montano. Huyu mwanamama alikimbia umbali wa mita 800 akiwa na ujauzito wa miezi 8. Alysia Montano ama Johnson, mwanaolimpiki wa Marekani, ni mwanariadha, mwanaharakati, mwandishi, mama na host wa podcast. Kama mwanamke mweusi, mama na mwanariadha, wanaharakati ulichukua nafasi kubwa kwake, ambapo mnamo mwaka 2019 Alysia alishiriki maoni ya OPED ya NYT Dream Maternity, kipande ambacho kilifichua ubaguzi ambao ulikuwa ukifanyika dhidi ya wanariadha wanawake ambao walipata ujauzito, huenda wakafukuzwa ama hata kutolipwa mafao yao. Ndipo mwanamama huyu aliamua kufungua shirika lake aliloliita Mama, ambalo linalenga kuondoa vizuizi vinavyozuia chaguo la wanawake katika ndoto zao na kustawi katika taaluma wanazochagua kama riadha, kama elimu na vinginevyo vingi. Wanawake wengi wanapendelea kufanya mazoezi ya kawaida, yani kwenda gym, kukimbia kiasi na kadhalika. Huenda wanafanya kwa kupunguza miili yao, kupunguza sehemu, kukaza sehemu mbalimbali za miili yao na kadhalika. Lakini ni tofauti sana, maana inashangaza kwani mwanamama huyu mzaliwa wa Queens, New York, ana sifa kibao na pia ametunukiwa vitu vingi kupita kiasi. Mnamo mwaka 2010 alitoa medali ya shaba ya mita 800 katika mashindano ya ndani ya IAAF World Athletics na medali ya mashindano ya dhahabu ya mita 800 kwenye mashindano ya nje ya USAF ya mwaka huo, yani Marekani. Mwaka uliofuata kwa mara nyingine tena mwanamama huyo alishinda shindano la USATF na baadaye kushika nafasi ya 4 katika tukio hilo kwenye mashindano ya nje ya dunia ya IAAF. Katika kujiandaa pia kwenye michezo ya Olimpiki ya mwaka 2012, Montano alishika nafasi ya kwanza katika mbio nyingine za mita 800 kwenye mashindano ya kifahari ya Prefontaine Classic na baadaye akamaliza ya 5 kwenye Olimpiki kushinda mbio mita 800 za USATF Outdoor Championship. Niendelee kukupa sifa kedekede zinazomhusu mwanamama huyu. Aliendelea kushinda mbio za mita 600 kwenye michezo ya Millrose ya mwaka 2013 akiweka rekodi ya ndani ya Marekani. Baadaye kwenye Trials za Penn za mwaka huo aliweka rekodi ya nje ya Marekani na kikosi kilichoshinda cha mbio za mita 800 mara 4 katika nusu ya pili ya mwaka 2013. Pia alishinda mashindano ya USATF Outdoor mita 800 tena na kushika nafasi ya 3 katika hafla hiyo kwenye mashindano ya dunia ya IAAF. Montano ni mshindi maarufu sana Marekani na duniani. Alishinda mataji maarufu ya mashindano ya nje ya USATF ya mwaka 2014 akiwa na ujauzito wa miezi 8 na aliweza kufanya hivyo kwa zaidi ya dakika 2 na sekunde 32. Alimaliza wa mwisho, lakini kwenye mbio hizo aliingia kwenye rekodi kama mjamzito ambaye miezi yake 8 ya ujauzito ameweza kukimbia mita 800. Huenda ukasema jasiri haachi asili. Mwanamke uliye naye karibu muulize, asili yako ni nini? Kisha ubibie alichukua likizo fupi ya uzazi kabla ya kurejea tena kwenye riadha na kuchukua taji lingine la USATF la mwaka 2015 la mita 800 baada ya uzazi, na vile vile medali ya fedha katika mbio za mita 800 nyingine na dhahabu katika mbio za mita 400 mara 4 katika michezo ya Pan American ya mwaka huo. Cha kushangaza zaidi ni kwamba mama huyo akati alipokuwa akijifungua mtoto wake wa tatu alirudi pia kwenye mashindano nchini Beijing. Yaani wa pili alizaliwa hivyo hivyo na watatu pia alirudia hivyo hivyo. Baada ya kujifungua alirudi kwenye mashindano nchini Beijing, na wakati mwingine alikuwa anaamua kutuma maziwa kutokea Beijing mpaka Marekani. Yaani anakamua maziwa, anayahifadhi, anayatuma kwenye ndege kutoka Beijing mpaka Marekani ili mtoto wake aweze kuyapata. Mnamo mwaka 2020 Alysia alitoa kitabu chake cha Feel Good Fitness, lakini pia unaweza kukifuatilia kama unapenda kuwa mwanariadha. Changamoto za mazoezi za kufurahisha ili kuhimiza kasi ya kila mwanamke ili kuamka na kuendelea na ndoto zao. Kitabu kinaangazia hayo.
Na mnamo msimu wa mwaka 2019, podcast ya Keeping Track ilizinduliwa ili kusaidia kusimulia vyema hadithi za wanawake katika masuala ya michezo. Haya, wewe ukipata nafasi ya kukimbia, upewe mita ngapi? Au ndio mbio za sakafuni zitaishia ukingoni? Acha komenti yako hapo chini. Mimi ni Gina TZA. Endelea kuifuatilia Millard Ayo.